Sifiwe. Na siku zote mtu aliyeokoka au mtu ambaye anamjua Mungu, amen, ujue hili litakusaidia. Usiende tu kama unaenda, usiwepo tu kwa sababu umewepo, usikae tu kwa sababu umekaa, usiabudu tu kwa sababu unaabudu, usiombe tu kwa sababu unaweza kuomba. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unaweza ukafika mahali ukakuta kuna madhabahu za giza zimekamata eneo, zimekamata watu, zimekamata maisha ya watu, ndizo zinazomiliki eneo ama mazingira. Wewe, nataka nikwambie, kabla ya kufanya chochote, hakikisha umeangusha hizo madhabahu, hakikisha umeangusha hiyo miungu, hakikisha umeangusha hizo antena zote, hakikisha umekatakata maashera yao, hakikisha umepindua madhabahu zao, ndipo uweke madhabahu ya Mungu aliye hai. Nataka nikwambie mchana wa leo, Bwana ametuweka mahali hapa ili kuangusha kila madhabahu, ili kubomoa kila madhabahu, kuangusha kila ngome na kukatakata maashera yao. Sijamwona mtu mmoja mwenye hasira Roho Mtakatifu ambaye saa hii anasema kila utawala unayetawala ili anga, kila utawala unayetawala ili eneo, saa hii ni saa ya Bwana. Tunaangusha hizo madhabahu, tunaangusha hizo madhabahu, tunakata maashera yao ya kwamba wao hawatainuka tena wala watasimama tena, kwa maana mzee wa siku Yesu simba wa kabila la Yuda saa hii yupo kazini. Saa hii anasema nimekuja kutawala, nimekuja kumiliki, nami nitakuwa Mungu wao, nami nitakuwa baba kwao, nami nitakuwa kiongozi wao, kwa maana wao wamelitia jina langu kwenye maeneo haya, wamelitia jina langu kwenye anga hili, wamelitia jina langu kwenye ardhi hii, kwa maana Bwana amekuchagua ili kubomoa na kuvunja na kuangamiza na kuangusha kila ufalme.